Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala man ursila rahmatan lil alamin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kufika hapa katika mji wetu wa Kisumu na kukutana na ndugu zetu Waislamu wa hapa Kaloleni, si kwa jambo lingine bali kwa jambo la kukumbushana maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama kawaida, siku kama ya leo huwa ni siku ya mwalimu wetu, shekhe wetu Said Muhammad bin Sharif Said, ambaye kila wakati huwa anatupitia hapa na miji mingine ya huku bara akitupa mawaidha na akitupa tafsiri za aya mbalimbali katika Qur'ani kulingana na vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoziteremsha. Kwa hivyo mimi sitokuwa na mengi ya kuzungumza isipokuwa kumwachia nafasi aweze kutuelimisha na kutupa nasaha ambazo anatupa kila wakati. Falyatafadhal mashkuran.
Assalamu alaikum warahmatullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wasahbihi wa man walah, amma ba'd. Leo hapa usiku wa pili wa Ramadhani tuko Masjid Kaloleni Kisumu, kama kaida yetu tuloanza zaidi ya miaka 40 tukija Kisumu, msikiti mmoja ni huu, tukaendelea na darsa kidogo, na inshallah taala tutafanya bidii na kesho pia tuweko hapa. Maana tulikuwa tukija siku moja siku hizi, kwa sababu tulikuwa tuna safari mrefu za kwenda Uganda, Kongo, Burundi, Tanzania, lakini safari hii tuwapeleka watoto kwa ajili ya afya. Sisi tutabaki hapa hapa, tutakuja hapa, tutarudia Nakuru, tutarudia. Tumekuja ni kuile ada isiyokosekane, lakini alhamdulillah kwa tumeweza kufika mpaka hapa na kusaliepo inshallah. Sasa ni kushuka, kupanda ndio gumu kuliko kushuka. Hata mahala pote ikiwa kupanda na kushuka, kushuka hata yake kuteleza tu, lakini si ngumu. Kupanda mpaka utingishe na mwili wako uweze kupanda. Hapa Kaloleni ni mahala ziko darasa nyingi. Tulipokija zamani na mzee wetu Said Ahmad bin Umar Al-Ahdal, tukihudhuria baadhi ya darasa na pengine tukikaa siku tatu nne, kwa safari yetu ni hapa hapa tu. Sasa safari imepanuka mpaka sasa tumeibana, kwa sababu ile tukiacha itapanuka zaidi, itakuwa haina mkomo. Na lakini Ramadhani haipanuki, ndio mushkili. Lengo kwa tuweza kuipanua Ramadhani tukafanya siku 40 au 50, tumeweza kupanua ile safari. Na ndio wengine tuambia mbona kwetu huja siku moja tu? Ni Ramadhani ndio haituruhusu. Ukijaribu kuomba kwa Mwenyezi Mungu Ramadhani afanye siku 50, tunaweza kupa siku 3 4, lakini kia Ramadhani ile 30 tu ni lazima tuigawanye, tuikimbize hapa, tuipeke hapa. Hapa aya iliyosomwa, nimesoma aya mbili, lakini sitaeleza moja kwa sababu ina maelezo marefu. Alladhina imakkannahum fil ardi aqamu salata wa atau zakata wa amaru bil ma'rufi wa nahaw 'anil munkar walillahi aqibatul umur. Hii ndio lengo la Uislamu lote kamili. Haya madarasa tufanyayo, hizi ibada tufanyazo, lengo zimekusanywa na aya hii moja tu. Kisha baada yake kaletea aya nyingine za kuonyesha wale mitume walipingwa wote, tangu mtume wa mwanzo Nabii Nuh mpaka Adi mpaka kapingwa Hudi, kapingwa Saleh, kapingwa Nabii Ibrahimu, kapingwa Nabii Allah Lut, kapingwa, zimeelezwa na kila mmoja alipata adabu yake, kwa sababu kupingwa ndio sunna ya Mwenyezi Mungu na kuaminiwa ndio sunna ya Mwenyezi Mungu. Hata wewe sasa hivi ukaweka jambo lisiokuwa na kichwa na miguu, utapata watu watakuamini wakufuate. Ndio kwa sababu hata wale mitume wa uongo hupata bahati wakafuatwa, wale madajali pia hupata bahati wakafuatwa, lakini wenye busara humjua mkweli na muongo, kama alivyosema Nabii Isa katika Biblia, msighurikeni na mitume wa uongo, mtume wa Mwenyezi Mungu utamjua kwa dalili zake, na watakuja wengi mitume wa uongo.
Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hakisimami kiyama mpaka kutakuja zaidi ya 70, kulluhum yazamu annahu rasulullah, kila mmoja atadai kuwa mimi ni mtume Mwenyezi Mungu. Zaidi ya 70. Na 70 katika Kiarabu si idadi ile ya 70, ni idadi ya wingi sana. Ntastaghfir lahum 70 mara, siku akiongeza hoja 70 atasomea. Maana mara nyingi Mtume alikita istighfari mara 70, siku alikishika hesabu mara 70. Hataweza kwamba mtu bwana mara 70 nimekuambia jambo hilo, kumbe umeambia mara 5 tu. 70 ni adadun la mafhuma lahu, ni idadi usichukulie kwa 70 kwa hakika, ni 70 kwa kuwa ni wingi sana. Hesabu ikiwa ni nyingi inaambiwa 70. Na madajali walikuja wengi sana kuanzia wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa Musailamatul Kadhab kutoka Yamama. Huyu ndio mwanzo alikuja akadai utume katika hayati ya Mtume, katika hayati ya Mtume, na akaja mpaka kwa Mtume. Mtume kakataa hata kumpa mkono. Akirudi kule akamwambia Muhammad amenishirikisha katika kazi yake. Kisha akateremsha Qur'ani yake, lana nisful ardhi wa liquraish nisfuha walakina quraishan qaumun la yaadiluna. Nusu ardhi sisi watu wa Yamama na Quraish wana nusu yao, lakini makureishi si waadilifu, watakushika wao tu utume. Musailamatul Kadhab akatunga Qur'ani ya uongo, akaelesha mambo ya uongo. Tena ilikuwa ajabu, Qur'ani yake haina balagha. Utaona maneno labda kama mtu amezolewa au si Qur'ani nga kuna jalali utaiona, ni maneno tu. Alipoona alam tara kaifa rabbuka bi ashabil fil, akasema hii sura ndogo na mimi nitaileta kama hii. Akaleta alfilu malfil wama adraka malfil lahu dhanabun wathil wa khurtumuhu tawil. Bas maneno gani na mangineo na mangineo. Pale pale kadhihiri mwanamke akiitwa Sajah. Sajah naye mmoja kadhihiri kadai utume naye. Hakuna mtume baada ya Mtume Muhammad. Kamba la, nyinyi hamjui hadithi. Mtume sema la nabiyya baadi, hakusema la nabiyya baadi. Mwanamke hakukataa bwana, alikataa mtume wa kiume kwa sababu mwanamke hajafika mtume wa mwanzo. Na mimi Musailama alipoona ni nchi moja na huyu sehemu za Naji ya mama huko, akamwendea akamposa, akamwambia bwana, sisi mitume wawili tuoane. Wakaoana. Walipooana tena ule mwanamke kawa hana tena nguvu ya utume, ikawa nguvu ya utume nani? Ni ule mwanamume. Kama lakini siwezi kuolewa na wewe mpaka niteremshie sura yangu katika Qur'ani. Akamwambia naam, inna Allah khalaqa azwaja wa ja'ala lahunna furuja fayulijuhunna ilaja wa yukhrijuhunna ikhraja. Basi Musailamatul Kadhab akapata nguvu sana pale pale, akadhiri Al-Aswad Al-Anasi sehemu za Yaman. Pale pale watu wana kama utume ni mapato. Kwa sababu gani? Ule kuna jahi kwa Mtume Muhammad iliwaghuri, akasema huyu ni Mkureishi akinajahi na sisi tutakuwa tumeanguka. Basi kila mahala wakaanza kudai utume, lakini wakamalizwa na Sayyidina Abubakar as-Siddiq radhiallahu anhu na masahaba wakasimama. Musailama akauawa, Sajahi akauawa, Tuleha alipata bahati akarudi katika Uislamu. Alikuwa pia kuna Tuleha, alikuwa pia naye alidai utume, lakini alipata bahati akarudi. Sasa ikawa silsila kama hiyo, muda hudhihiri mtu akadai utume, na kila kidhihiri akaleta muujiza yake. Ule mmoja alidhihiri, alidai utume, alama yako nini? Kamba nayajua ndani ya moyo wenu. Wayajua vipi? Najua kwa nyote mnasema mimi ni muongo. Hilo nalijua katika alama ya utume wangu, najua kwa nyote mnasema mimi ni muongo. Ule mmoja akadai utume, akashikwa na mfalme hata kumtia adabu, kaambia ni mtume, yeye ni mtume. Umetumilizwa wapi? Kaambia hata nimewahi kutumilizwa. Nikipewa utume wamenishika, wamenifunga, sijui ilikuwa umetumilizwa wapi mimi. Ule mmoja akatiwa pingo pale kwa mfalme, kaambia ni mtume, kaambia anta nabii mursal, kaambia la, ana nabii muqayyad. Si mursal, siko maana sikutumilizwa, nimefungwa, ni mtume wa kufungwa. Wakaendelea mpaka kaja Kadiani. Kadiani akawekwa na mzungu hasa Mngereza. Mngereza ndio kamweka Kadiani na akamlazimisha afanye yote, hana utume, hana chochote, na akapewa nguvu sana, na Mungu alimjalia kule alisemalo huwa kinyume. Ukisoma zile habari zake kwa kitabu zake mwenyewe Utamwona yale yasemayo hayawi kuwa kinyume. Akajibandika jina yeye, akataka aitwe Ahmad. Na masikitiko sisi Waislamu tunaita Ahmadia. Ahmadia huwa tumewapa heshima sana. Ikiwa mtu kule Ahmad, Ahmad aitwa Ahmadia, wao ni Kadiani, ni Mirza ndio jina lao. Sababu wao hawana utume, ni uongo na ni siasa ya Kiingereza, na ndio wakapata nguvu mpaka leo, mpaka kwetu wakawa wapo na wakajifundisha zaidi mantiki wao. Lakini ukisoma maneno yao utaona yana tanakudh daraja ya mwisho. Mwida ni Masihi, mwida ni Mahdi, mwida ni Mujaddidi. Kila jina lilotajika katika Qur'ani. Mwisho akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sema nitateremka sharqi Ludi, upande wa mashariki wa Ludi. Hatizameni katika mepu, Pakistani iko upande wa mashariki, iko upande wa magharibi. Kisha kama ala manaratin baydha, atateremka kwenye mnara. Nabii Isa atateremka kwenye mnara mweupe. Alijenga mnara mweupe, kisha kaenda kakaa pale, kamuona baada ya kujenga kaenda kakaa, kana simuona nimeteremka katika mnara mweupe mimi. Na watu wakadanganyika wakamfuata, na Mngereza akamsaidia sana. Na katika dini yake hasa ni kuamini Mungu na mtume na yeye na kusikiza serikali ya Kiingereza. Akasema sina ziama za kuilipa serikali ya Kiingereza, na mtu mwenye kutoka taani serikali ya Kiingereza huyo ni kafir katika dini yake. Kaja na Bahai, Bahai nao kaa na dini yao na vituko vyao na mila yao, basi wakahudhiri mitume. Bahai akaendeshwa na Mwamerika, Mwamerika ndio alimwendesha, na wako wengi sana, na wao wamesema ni mchanganyiko wa dini. Kule kwao huweka mswahafu, huweka Biblia, huweka Talmudi, huweka nini, mwenye kuabudu sanamu abudu, mwenye akaondosha sala. Kwa sababu hiyo kulipatikana mitume wa uongo zaidi ya 70, lakini muongo hasimami, muongo hasimami, atabakia kidogo, baada ya muda ataanguka kabisa, atakosekana. Sababu hakuna kitu kibaya kama uongo. Uongo husahau kwa umesema uongo wewe. Kule Lamu kuna bwana Nakhudha alishikwa amepakia mali ya sofa. Alipopelekwa kule mahakama akasema mimi sina khudha kamwe, baada kuna ile mali si yangu, akasema mimi sina khudha kamwe, sina khudha, sina khudha kabisa, nimeshikwa tu. Sasa ule jaji akaona siasa mzuri, akamwambia kaa hapo nje baoni. Kakaa baoni muda wa masaa, kisha akamwambia hana nenda zako. Basi nakhudha kona enda zake amesalimika. Akakaa katika rosha, akamwona akipita, nakhudha katika labbaik, akamwambia mtieni ndani, sina khudha kamwe, labbaik ni wewe umeenda, sina khudha kamwe, labbaik nini sasa? Basi ndio Waarabu akasema idha kunta kadhuban fakun dhakura, ikiwa utasema uongo sana nakumbuka sana, usiseme uongo ukasahau. Hata ulama alhadithi alipokuwa kumetoka wapokeaji wa uongo walikiwajaribu, huja akamuuliza hadithi, kisha kaenda zake ajipoteza miaka 4 5, kisha kaja akamuuliza hadithi ile ile, akitoa vile vile hujua huyu ni mkweli, akibadilisha hujua huyu ni hadithi ya kupanga. Hakuna kitu kizito kama kupanga, na hakuna kitu kipesi kama ukweli. Ya ayuha alladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina, pamoja na wakweli, tuweni pamoja na wakweli. Mkweli ni mwenye msimamo mmoja mwanzo wake mpaka mwisho. Wale wengine wanafuata wakadai wakadai. Hata kuna kisa kimoja cha kuchekesha. Kuna watu walijidai wao ni mashekhe, ni masufi, ni manini, wakazunguka kwenda kuomba. Kuna mtoto mmoja miaka 17 18 akajua hawa watu matata, akawaendea kambeni, mtakufuata mpate baraka zenu, niwasaidie, niwatumikie. Wale wakanyong'onezana kama mwache tufuate, atatusaidia huyu, tutampa kazi yeye, atatupikia chakula, atatufulia nguo. Sasa akaule kijana ameafuata na aka mtiifu sana, wakapata ng'ombe ng'ombe, mbuzi mbuzi, zitu. Sasa wakakaribia kumaliza safari, wale wazee wawili wakakusanyikana nyuma mahala, wakaongea, safari yetu itakoma na huyu kijana itakuwa mpaka tumpe kitu, tufanye namna tumkoseshe, tufanye namna tumkoseshe. Namna gani? Kama tupange mpango, Wakaenda wakapanga, ule kijana amesikia ile maneno. Walipokwenda kulala wale, yeye aliwapiga watu wale hayawani wote, kenda kawapoteza wakahaonekana. Kape, na yule mtoto ni mweleaji, zile nchi ni kwao kule, wale ni wageni mpaka pita ile njia ile ijulikanayo. Yeye yule ajua, kapandisha majabalini, kawateremsha maji, akarudi naye kalala. Tangu saa 4 usiku mpaka saa 8 kainuka shekhe wa kwanza, Allahumma salli sallim alayhi, Allahumma salli sallim alayhi, Allahumma salli sallim. Ule kijana kamba, shekhe, habari gani? Kamba tukizungumza na mtume bwana, hivi sasa tulikuwa naye mtume tukizungumza. Kamba bahati yako shekhe. Muda shekhe mwingine, jalla jalaluhu jalla jalaluhu, habari gani? Kamba nilikuwa na Mungu mkizungumza naye. Ule kijana kamba, nyinyi mashekhe mna tabu, wewe umekwenda kwa mtume, wewe umekwenda kwa Mungu, mimi hata peke yangu na wanyama. Wamekuja jamaa majambazi, wametukua wanyama wote wameondoka. Kweli kweli, sema kweli mtoto. Ukaenda kuangalia hawaoni alama za maguu hakuna. Aka ule mashekhe ambaye kijana umepasi wewe, wewe umetushinda wewe. Basi ndio ukitaka kupanga uongo upangie na mkomo wake. Ukweli haupangwi, ukweli ni ule utokao pale, uongo hupangwa. Atusomewa alladhina imakkannahum fil ardi aqamu salah. Kwanza tamkin, hakuna kitu kitafutacho katika maisha ya kidunia kama tamkini. Makillana fi ardhina tamkini, ndio Sheikh Nabahani akatuambia tamkini. Tamkini ni kuketi ukajua mimi naweza kuketi. Wewe uko Kisumu ukajimakini, mimi Kisumu nitaishi tu, sina matatizo yote. Wewe uko Kenya ukaitakidi mimi Kenya naweza kuishi, ndio tamkini. Lakini ukiwa waishi saa zote itirabi, saa zote zaazaa, saa zote kubabaishwa, hakuna maisha raha. Hata kama una ufalme wa ardhi mzima, lakini hakuna raha. Raha ni kuwa na tamkini, umakiniki, uwe huna babaiko, mali yako ajua itabakia, sharafu yako itabakia, dini yako itabakia, kisha mangine yote naende. Na ndio watu wote wakapigania kitu kama hicho. Na ndio ushindi wa kwanza ni kupata tamkini. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameishi Madina na serikali yake na masahaba zake, lakini kuona kitu kimoja kitamani ndio apate tamkini, fathi Makka. Ajua kisha futahi Makka ndio mkisha kupata tamkini. Mwenyezi Mungu akajalia akaifutahi Makka kwa njia za sababu wenyewe watu wa Makka. Mtume alifutahi Makka, wenyewe watu wa Makka walichochora mpaka kama Makka lazima ikafutahiwe. Si Mtume kwa alikwenda kuivamia Makka, na ingawa una haki kuivamia Makka, Makka ni yake, yeye ni Ibn Abdul Muttalib, yeye ni Ibn Hashim. Ikiwa Makka si Abdul Muttalib wala si Hashim, ni ya nani? Lakini alingoja mpaka kwa sababu zao wenyewe akaenda akawavamia Makka. Hapo akapata tamkini, akaambia sasa, inna shaitana qad yaisa an yu'bada fi ardhikum, shaitani hatuabudiwa tena, hamtoshika njia za shaitani nyinyi watu wa Makka, watu wa Madina. Lakini walakin yuta fi ma duna dhalika faqad radhiya li nafsi, mkimsikiza sikiza yale madogo madogo shetani pia hutosheka, kwa sababu Mtume alituambia bishara Makka na Madina hakutongea na shetani. Leo watokea watu wa Maka na Madina wamepotea, watu wa Maka na Madina mushirikina, na Mtume kwamba shetani hataabudiwa pale. Tusikize nani sasa? Tumsikize Mtume, tusikize hao wenye macho makali hao? Kuna jua kali, kuna macho makali. Sasa tusikize wapi sasa? Kwa sababu ye Maka shetani hakuna. Mengine yako fi maduna dhalika, mengine yako yote, lakini shetani kuabudiwa hakuna. Mtume alipokusha futahi Maka akasema haya, la hijrata baada al-fath, hakuna tena mtu hijra. Zamani kwa sharuti wewe ukisilimu mahala pa makafiri uje zako Madina, lazima, kwa sababu ukidhurika shauri yako, na ukiotaka mbali kule, famalakum min wilayatihim min shay, Mtume hakusaidika katika jambo lolote. Ilipofutahi ya Maka, Mtume akasema la hijrata baada al-fath, walakin jihadun wa niyya, jihadi iko na nia iko. Jihadi wal jihadu madhin ila yaum al-qiyama, jihadi itaendelea mpaka siku ya kiyama. Kadiani katika nguzo yake kubwa hakuna ruhusa kutaja jihadi, wala msipigane jihadi, mumsikilizeni Mngereza atakalo, na jihadi hakuna. Na Mtume tuba walakin jihadun wa niyya wal jihadu madhin ila yaum al-qiyama, fa idha stunfirtum fanfiru, kukitokea matatizo mkiitwa itikieni. Haya jamani, makafiri watudhuru, Sio Waislamu. Waislamu idha taqa almuslimani bisayfayhima falqatilu walmaktulu fi nnar. Waislamu wakipambana kwa panga zao mbili, mwenye kuuawa na mwenye kuua watakwenda motoni. Masahaba kama Rasulullah, hadha alqatil, tumekubali huyu mwenye kuua, fama balu almaqtul, huyu mwenye kuuawa na jambo kosa gani? Qala innahu kana harisan ala qatli akhihi, alikuwa na bidii na atakuua, na yeye pia alikuwa anataka kuua, ameshindwa kwa wewe, kwa sababu jihadi iko na tamkini, alladhina yamakkannahu fil ardi, na lazima sisi tutafute tamkini. Tamkini hutoka katika mambo matatu. Kwanza hutokana na imani thabiti, na mambo ndugu, imani. Ya pili ni amani, pawe na amani. La tatu ni amana, uaminifu. La nne ni waongozi ambaye kwamba wajua haki ya raia. Tamkini ni waongozi ambaye kwamba wajua haki ya raia, na ndio Waislamu wakafanya bidii sana kuwe na muongozi, hata kama una jauri, lakini kubakia ile jina la Uislamu. Ndio ikawa ile khilafa. Ile khilafa ilikuwa ni ramzi, kama kwa Waingereza malkia ni ramzi. Malkia hajui lolote, hata chakula chake atakula nini kesho hajui, hajui kabisa. Yeye haambiwa tia saini, kubali hili, kataa hili, hajui hudhuru wala hunufaisha, lakini ramzi ya malkia amewekwa Her Majesty basi, lakini hana kazi yote. Na Waislamu walikuwa naye khalifa. Ulianza kwa Khulafa Rashiduna, wema wale wetu, mpaka Sayyidina Hasan ukakoma, ukaanza muluku Bani Umayya, wakaitwa khulafae, wengine minhum salih wa minhum talih, wengine wazuri, wengine wabaya. Hatuwezi kuwatukana wote, na wengine hufanya yote mawili, hufanya mabaya sana, wakafanya na mazuri sana. Wakashika al-Abbasina na wao hali kadhalika, wakaendelea muda mrefu wao, wakatolewa na Matatar Abbasina, wakaenda Misri, kukashika Dawlatul Uthmania, Maturki. Waturki walifanya kazi zaidi kuliko watu wote kwa jihadi na nini. Wazungu walipoona kwa Waturki wamefanya jihadi kubwa, walitia chuki Maturki, wakatia chuki na Waarabu. Waarabu wasiwapende Maturki kabisa, na Maturki wasiwapende Waarabu kabisa. Ndio ikaja siasa ya kuwapuliwa Waarabu na Maturki, ikakula zitu wa Maturki wamefanya ni Kiturki. Walipokosa kamweka Myahudi Mustafa Ataturk, ni Myahudi wa Donama, akawekwa afanye kazi kama hiyo, na akaweka Mayahudi katika kila pande, katika Waarabu. Hawaarabu tuona maamiri zetu, wafalme wetu wengi ni wana asili ya Kiyahudi. Sasa tukaanza kubabaishwa tena, kawa na fujo, wale wafalme wazuri wakaondolewa, ikaondoka ile khilafa. Mwisho ni Muhammad Rashid, ikakatika ile khilafa karibu ya miaka 100 tu sasa tangu katika khilafa, haijatimia kamwe miaka 100. Sasa Turki wakaambia nyinyi sote fanyeni Kiturki, wenyewe kuambia taraku kulla shay'in fataraku kulla shay, taraku kulla shay, walizifanya Kiturki kila kitu, fataraku kulla shay, wakaata kila kitu. Sasa Maturki wameanza kurudi, alhamdulillah, nguvu sana Uislamu umeanza Waturki, na wao ndio wenye tarikhi kubwa, wenye athari, wenye misikiti ajabu, wenye nini. Lakini basi siasa, Waarabu ndio peke yao hawajatambua kwa hutezeo, wamekuwa wapigania Uarabu zaidi kuliko Uislamu. Na wewe ukitaka tizama katika mepo ya Kiarabu, kila dola ya Kiarabu hutaya Uarabu. Almamlakatu Alarabiyatu Saudia, Jumhuriyatu Alyamani Alyamania Alarabia, Jumhuriyatu Misra Alarabia, Aljumhuriyatu Aliraqiya Alarabia, Alarabia, Alarabia. Wasoko Arabu hutaja Uislamu. Pakistan Alislamia, Irani Alislamia, Indonesia Alislamia, Mauritania Alislamia, Juzurul Qamari Alislamia. Sasa hawa kando Alislamia, Waarabu wenyewe Alarabia. Hata hawa watakao bid'a, lakini Alarabia si bid'a, si bid'a kabisa. Madamu tumetetea Uarabu sisi si bid'a. Hawa mtu shida Alislamia, Alislamia, Afghanistan Alislamia, Iran Alislamia, Pakistan Alislamia, Indonesia Alislamia, Malaysia Alislamia. Tukaja Uarabu. Mpaka wakati mwingine maskini hukosea siku za furaha zao, wanuhaniu al-ummataini, tuwapatahania umma wawili. Sikiza lugha zao kama maredio, tuwapatahania umma al-arabiyata wal-islamia.
Tuwapatani umma wawili, Waarabu na Waislamu. Kimantiki kula Mwarabu si kula Muislamu, ndio kimantiki. Kila Mwarabu si Muislamu, kula Muislamu si Mwarabu. Al-ummataini bwana. Hii ndio namna tuliopelekwa, ndio hiyo tamkini tuizengeao sisi. Sasa alladhina makannahum fil ardhi fanya jambo gani? Kwanza ni aqamu salah. Kitu cha kwanza, la dina liman la salata la. Mtu asikwambie una dini kama hana swala. Swala ndio kitu mwisho, ndio mwanzo. Mtume katika sakaratul mauti akiinuka kwambia as-salah as-salah wa ma malakat aymanukum, swala na wale wanyonge msiwadharauni. Mtume mpaka afa, siku ya mwisho kufa, swala na wale mama wale mmeamiliki tu nyinyi, lakini watu kama nyinyi, ikhwanukum khawalukum, wale mwafanya ni watumwa zenu na watumishi wenu, ni ndugu zenu wale. Ja'alahumullahu fitnatan tahta aydikum, Mwenyezi Mungu jaleni fitna, basi mwape heshima. Mulacho fa'timuhum mat'imuna waksuhum ma taksuna, muvaacho mwavishe na wao, mulacho mule na wao, wala tukallifuhum ma la yutiquna, msiwape kazi asiyoiweza. Fa idha kallaftumuhum fa'ainuhum, ukimpa kitu usikiweza lazima usaidie. Ondosha meza, haiwezi, lazima mshike nyinyi wawili. Wewe bwana mkubwa ushike meza, sio mtoleo kale. Ondosha wewe pumbavu wewe. Mshike meza pamoja. Chakula kile umekula biriani, usimpike sima yeye na papa, mpe biriani kwa biriani. Abidhara likinua nguo mbili, akimwendea yule mtumishi wake, waitaka ipi katika hizi? Kwanza chagua wewe. Kitanda likiweka chumba viwili, kama kitaka chumba kipi wewe? Ndio hiyo swala na ma malakat aymanukum. Dini ya Kiislamu ndio iliyopeleka mbele ubinadamu sana. Swala nini? Swala ni kuchunga nyakati za swala. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Kwanza ni kimaandishi, kisha iliwekewa na wakati, ni fardhi iliyowekewa wakati. Na swala haikuwekewa wakati kwa zipimo, imewekewa wakati kwa jua. Swala imewekewa wakati kwa jua. Mtume mwenyewe alikuja Jibril akamswalisha mara mbili. Siku ya kwanza akamswalisha awali wakati kila swala, adhuhuri awali wakati, alasiri awali wakati, magharibi, isha, alfajiri. Siku ya pili akamswalisha akhir wakati, sio kwa magharibi tu, ilikuwa wakati wake ni mmoja. Ndio hata Imam Shafi akasema wakati wa magharibi ndio mfupi, ni kuswali, ni kutawadha na kuswali raka tano, wakati umekwisha. Lakini akapingwa na wafuasi wa Shafi vile vile, akaambia la, lazima uwe mrefu. Umekuwa baina ya magharibi na isha siku zote ni saa 1:15. Kwa sani yetu tupelele sana. Ukiadhini magharibi saa siku tuadhini kasi dakika ngapi? 55, basi ataka na dakika 10 ndio tuadhini isha. Takriban ipatikane saa 1:15. Inaweza kupungua dakika 5 4. Swala zimewekea wakati, wala hatufuati mahala pengine, tufuata nyakati, na nyakati zake ni elimu. Na utaona ulama wametueleza namna kujua wakati. Na hiyo kivuli si wewe ndio kape kivuli chako. Kuna ghaira dhilli listiwai, kwanza takajua dhilli listiwai, kisha namna kiongezekacho, namna kitokacho. Maana kile kivuli chako kule Maka kisikia saa 4, kwa kivuli chako tayari wahijaingia dhuhuri. Hii swala ni elimu kubwa. Kisha baada yake swala ndio mnong'ono baina yako wewe na Mola wako. Qasamtu as-salata baini wa baina abdi, swala imegawanya baina yangu na mjango. Ukisema alhamdulillah rabbil alamin, kwamba hamidani abdi, arrahman arrahim athna alayya abdi, maliki yawmiddin, kwamba mjango, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, talaba minni fa ana utihi. Basi swala ni munajat baina yako na Mwenyezi Mungu. Hata Sheikh Rokat akizungumza tusikitika, Mwenyezi Mungu atupa namba yake ya simu tuungane naye moja kwa moja, lakini sisi tumeacha. Namba gani? Kaambia 24434. Ukipiga utampata Mungu tu. Sijui umenielewa. 24434, hiyo ndio namba ya simu ya Mungu. Haina haja kumpeleka mtu. Ukimpigia namba hiyo Mungu atashika tu, mtaongea naye. 24434 ndio namba ya Mungu. Swala ndio hii. Swala ina sharti zake, ina nguzo. Mtume alikuwa hataki swala itezewe. Alikuja bwana mmoja akaja akajiswalia tu. Akisha swala akaja kumsalimia Mtume, asalamu alayka. Mtume akamwambia irji fasalli fa innaka lam tusalli, rudi kwa swali tena, bado hujaswali.
Ule bwana hakuuliza kasali vipi, akataka swali tena. Kimaliza kaja kwa Mtume akamwambia rejea fasalli fa innaka lam tusalli, rejea usali bado hujasali. Mara tatu akamwambia wa kaifa usalli, kama naam. Sasa ndio nikueleze, katika mweleza namna sala na tumanina zake, na kitu kilikosekana katika sala zetu ni mambo maalumu. Siwezi kueleza, si muhimu kueleza wakati wa sala, lakini kwanza rukuu. Rukuu mpaka hizi rahatahu zipinde rukubatehi, hata tanala rahatahu rukubatehi. Hii hapa pelekee mbele ya magoti yako, sio chini ya magoti. Hii magoti na hiki, hii ndio kurukuu. Na mgongo ulingane, leo kaeka maji hayateremki haraka. Usipinduke sana, ukiinuka sana hausikama ile rukuu mpaka ule mgongo. Hii kwa ufupi. Katika sijda ndio watu wote hawasujudu takriban. Vidole, butul asabi, umirtu an asjuda ala sab'ati a'dhum, kwa hadithi iliyopokea na maimamu wote, sio kwa Bukhari tu. Nimeambia nisujudu kwa viungo vyote, tukawaambia ni uso, ni mikono na butul asabi. Butul, utaona mtu ameinua miguu, pengine ni imamu hasa ameinua miguu, hata miguu haikugusa. Na ujaribu mwambie tu, bwana mimi swali babako hajazaa bwana, usinifundishe. Wewe umekuwa unajua, wewe umesoma sana manake babako mwenyewe hajazaliwa, mimi huswali. Mimi hapo swalisha miaka 50, wewe miaka 30 tu. Walijua wapi kuswali? Kisha usimtangulie imamu. Usimtangulie imamu kwa jambo lote, lazima uwe nyuma ya imamu. Imamu umfuate. Ule ainua kichwa chake kabla imamu, mfano wake kama punda. Na Mungu atambadilisha mfanye punda hasa. Mbona hatumeona mtu kubadilishwa? Naam, wabadilisha. Si punda ule. Swala atafunga imamu kwanza. Salamu atakuja nani kwanza? Imamu. Sasa ile kati umemtangulia, si upunda tu. Umerukuu mbele, umefanya nini kama wewe ni binadamu hungulifanya? Wa hata uzakata. Tumalize haraka. Na wakatoa zaka. Zaka. Zaka ndio kitu kigumu sana. Hakuna kitu kigumu kwa binadamu kama kutoa, na hakuna kitu chepesi kwa binadamu kama kupewa. Kupewa, mashallah. Hapa tukileta vitabu vya bure mtainuka nyote mwataka. Na mimi, na mimi. La bwana, si bure, shilingi 10 mtakaa nyote. Shilingi 10, si muhimu kitabu hiki, lakini bure tutainuka. Hata hukijui kitabu cha nini, madamu ni bure. Ndio swali kwamba bure haisongi. Bure haisongi. Hakuna hata atoshekao na bure. Kwa sababu hiyo zaka ni kujilazimisha kutoa. Waatuhu min mali llahi alladhi atakum, mali ya Mungu wapeni watu. Waanfiqu mimma razaqnakum, alikupa Mwenyezi Mungu toa robo al-ushri. Hupunguki na kitu kibinadamu hufikiria kukosa. Nitawapa mfano ambao kwamba mara nyingi nazungumza. Siku yoyote ukipata hasara utatueleza, bwana, jana shilingi 10,000 imetukuliwa, jana shilingi 5,000 imetukuliwa. Ulipata ngapi? Mbona hutuambii? Kwanza anza mwanzo wa maneno. Mimi katika mwezi huu nimepata shilingi kadhaa, lakini jana 10,000. Hebu tuambie namna hiyo kwa hisani yako. Mimi tangu mwezi huu kuanza mpaka sasa leo ni mwezi 21, nimepata pesa kadiri kadhaa, lakini 10,000 10,000 imechukuliwa tu, hatujui umepata ngapi. Na pengine amepata milioni 10. Amepata milioni 10, lakini hataki kutuambia. Na zaka ni kutoa tena kwa khiari. Ukitoa zaka kwa khiari, kama tulizungumza leo mchana, wa ata zaka. Mwenyezi Mungu tumia fili ata, ata maana kitabia. Hakutumia ata zaka, ata kwa kidogo. Pana uzito, utaka utoe zaka na wewe ufurahike. Na ule apokeo zaka wewe ndio mshukuru kwa amekupunguzia mzigo. Na zaka si mtindo hivi, kwa maana yake sasa ni mwezi wa zaka, sasa tukafuate zaka, tutoke Mombasa na magari mpaka Kisumu, tumekuja kutafuta zaka. Umekuja kwa njia gani? Ibn Sabili. Ibn Sabili umetoka Mombasa mpaka hapa na kurudi shilingi 3,000. Ni Ibn Sabili gani wewe? 3,000 umetoa. Ashuke na hapa, ashuke na hapa. Tena mbe tajiri, bwana nipe mali ya Mungu bwana, si mali yako haya. Alikwambia kwa wewe ndio wakili wa Mungu, barua yako kutoka kwa Mungu uchukue mali yake. Ni nani alikupa? Tunataka barua ya Mungu, kachukue mali yangu kwa fulani. Mwenyewe ule agawanye sehemu 8. Na kisha takutanabahisha tena mara ya pili, zaka si Ramadhani. Ramadhani imependelea tu ulama.
Zaka ni pale upomiliki kitimia mwaka. Kama wataka kutoa Ramadhani, yankulwa zakatul muajjala, zaka zilifanywa haraka. Mathala umeanza biashara yako mfungo 4 au mfungo 5, wataka kutoa Ramadhani hukatazwi, lakini ufunge hisabu mbili. Ufunge hisabu ya Ramadhani. Mimi nilipotoa Ramadhani kwa hisabu yangu imekuwa kadhaa, na tangu pale ulipotoa uweke tena hisabu nyingine mpaka mfungo 4, na mpaka mfungo 4 kumeongezeka kadhaa, na kile pungua huwezi kurejeza. Kweli pale nilikuwa na 30,000, sasa ziko 25,000. Basi kilipungua huwezi kuongeza, kiliongezeka ni lazima ukitolee tena zaka, tena utoe kwa njia zake zaka, na umpe mtu ushukuru kwa amepokea zaka zako. Zamani kwa kuna laamilina alaiha, watu wakitumikia zaka, lakini sasa kumeondoka sehemu kama hii, na imekuwa ni bora iondoke, sababu kimpa mmoja atazipeleka kwake zote. Watu siku hizi majambazi. Katika safari yangu za jamaa zamani, nimepita msikitini mmoja, kumeletwa sambusa nusu ya kikapu. Ule imamu akachukua robo ya kikapu kapeleka nyumbani, kisha ile robo nyingine akachukua zake 10 mbali. Kwanza robo mzima akapeleka nyumbani, kisha na zile zilizobakia robo nyingine akachukua tena na zake 10, kwa yeye ni imamu. Je, zaka tungalikuwa namna gani? Yeah. Kwa sababu hiyo zaka tutoeni, wa hata zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahau anil munkar. Hawa ni ndugu wawili. Amaru bil ma'ruf, uamrishe ma'ruf lijulikanalo kwa lema. Almaruf lile ambalo kwamba linajulikana tangu na mtume mpaka na masahaba, kwa hili jambo lema, si leo lilizua wewe. Masahaba wenyewe walijua, mtume mwenyewe alijua, maimamu wenyewe alijua, kwa hili ni maarufu lajulikanalo. Wal amru bil ma'rufi, bil ma'rufi, kuamrisha kwa maarufi kwa njia zake. Usiwe mkali wewe katika jambo dogo ukawa katika jambo kubwa asi kitu. Na ndio sasa madhhabi yetu ilizuka. Utamwona mtu mkali katika jambo, utakuja msikitini utasema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, amekuwa mkali. Kisha akimwona mtu aleo, ile imepotea ule, Mungu atamuongoza. Kulewa ni sahali kama kuna Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Basi hii si maarufu hiyo. Maarufu kwa daraja. Kuna mambo ambayo kwamba yamekemewa, yamekewa na adhabu, kuna mambo yamekewa na laana, kuna mambo yamekewa na ghadhabu, kuna mambo mengine ni ijtihadi yako wewe. Kama jambo hutaki usifanye, usimlazimishe kumkataza mtu asokataza Mtume. Ule kosa lake amefanya asofanya Mtume, na wewe kosa lako umekataza asokataza, umekuwa sawa sawa tawili. Ule amefanya asofanya Mtume, wewe umekataza asokataza Mtume. Lakini Mtume alikuwa halijui, imekuwa hafai tena kwa ni Mtume. Ikiwa Mtume hatojua dini yake itaongezeka, itaharibiwa, afadhali aondoke. Haiwezi kazi hiyo. Lazima Mtume ajue mabadiliko yote na kila jambo la hatari atueleze, na akatuambia kila jambo ambalo kwamba litakalokuja nimekwisha kueleza, na niloamrisha lote fanyeni, nilowakataza yote acheni. Sasa wewe umekuja kuongeza mangine, umekataza, Mtume hakukataza, umeamrisha, imekuwa basi afadhali tumuondoshe ule, tukuachie wewe utume umalize ile kazi. Mtume alikuja kumaliza utume, aliyoma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Haikukamilika dini mpaka umekuja wewe. Ulipokuja wewe ukaanza kutukataza na kutuamrisha dini, hapo ndio imekamilika. Wanahau anil munkar. Munkar ni ule ambaye kwamba yenye kukanushwa, dini yenyewe haikubali. Ulama wote wameafikiana, la ukwambia la yunkaru almukhtalafu fihi wa inma yunkaru almujma'u alayhi. Jambo wanazuoni wakhtalifiana, la faha lifai la faha, usimtole mtu ukali. Mujma' alayhi, zina, kuiba, kulewa, ile ni mujma'u alayhi. Kufunga siku zaidi, ile ni mujma'u alayhi, pale kataza. Lakini mangine mtu mwenyewe amejitahidi, wewe umeona hufai, usifanye. Na ndio namna alokuwa hapa. Mfano mdogo tu, Ibn Qayyim al-Jawziyya kitabu chake Kitabu Ruh amesema Imam Ahmad alipita akaona mtu asoma kwenye kabri, ama asoma kwenye kabri. Hadithi alipokea ni Abu Bashir al-Halabi, kumpokea Abdurrahman bin Lajlaji, kumpokea babake, kumpokea Abdullah bin Umar. Imam Ahmad alipoona mtu soma akamwambia qum fa inal qira'ata fi al-qubur bid'a, ondoka ondoka, kusoma kabrini bid'a. Ule kipofu aliposikia Imam Ahmad amekuwa mkali akaondoka. Alipoongoka kuta ule Mubashir akamwambia, uko mwingine fuata naye, akamwambia Imam, una shaka Mubashir? Kama la, sina shaka. Abdurrahman bin Lajaji kama la, sina shaka. Baba yake kama amepokea hadithi kwa Abdullah bin Umar, alihusia hasa asomewe kabrini kwake na masahaba alikisoma.
Kama niko mmekafirika na hadithi, mrejezeni, mwambie aje asome, mrejezeni. Hao ndio watu wa kweli. Ule mmoja kwetu Sheikh Abdullah Khatibu Lamu alipinga tajwidi, ilimjia pinga tajwidi tu, hii tajwidi ni bid'a, kwa sababu yake Qur'ani ni kusoma kitabu, lakini ni kama Kiswahili kuna ndo hakuna hizi. Akafanya stihizaya mwenye Badawi pale pale kamuuliza kama tajwidi ni sunna mutawatira mutawaratha, ni sunna imeendelea. Maana tajwidi ni jimaa ya madhhabi ya Kiislamu. Tajwidi si ahli sunna peke yake, na khawarij wana tajwidi na mashia wana tajwidi, na ni kitu ambacho kwamba takriban ni ijmaa ya Waislamu na ijmaa ya Qurai, tofauti yao ni ndogo ndogo. Huwezi kupinga tajwidi. Tajwidi ni kitu mwenye Badawi ndio akamweleza tena, wal akhdhu bitajwidi fardhu lazimu. Ule bwana aliinuka pale pale, msikizeni Mbadawi, niateni mimi nimekosa, mimi nimekosa, msikizeni Badawi. Na wewe ukiona umekosa rudi nyuma. Haya ndio machache tumeweza kuzungumza. Walillahi aqibatul umur, mwisho wa mambo ni ya Mwenyezi Mungu, na mwisho wa darasa tumatia Mwenyezi Mungu. Mambo yetu yamekoma hapa, na inshallah taala kesho tutabakia. Kaida yetu tuna safari nyingine, lakini kesho tutabakia hapa. Tutapangiwa baadhi ya misikiti, lakini magharibi tutakuja hapa. Namna kupanga tutatuambia adhuhuri tutapanga wapi? Kabla ya swala kidogo tutabaruku, kisha alasiri Manyata Libya itakuwa ni darasa kidogo, na magharibi ni hapa. Kaida yangu darasa mbili tu, lakini kwa ajili ya heshima watu wa Kisumu ndio tumefanya darasa tatu. Kesho kuta inshallah taala tutatambaa tupitie Kapsabet kuanzia kule tunaze tuona Nakuru, tuangalie tena mpango mwingine, na Mungu atupe taufiki, atupe afya. Wagonjwa Mungu awape afya, wenye matatizo Mungu aondolee matatizo yao, na si Mungu atubarikie. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam. Naam, alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumeshukuru alhamdulillah Sheikh wetu kututembelea na kutufanyia darasa kwa siku hii ya leo, ingawa ilikuwa si ada yake kwa kufika kwa siku kama ya leo, lakini alhamdulillah pia tumefaidika na kama ilivyo mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayefanya majambo kwa namna yake aloitaka mwenyewe Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Ustadh, inshallah tunazidi kukuombea na sisi pia utuombee. Mwenyezi Mungu atuzidishie tawfiki. Barakallahu fika wa fikum wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah.